Ajali za mara kwa mara katika bahari, vijana zaidi ya 150 kutoka eneo bunge la Lamu Mashariki wamepokea mafunzo ya usalama wa majini. Wakizungumza baada ya kukamilisha masomo hayo, vijana hao wamesema mafunzo hayo yatasaidia kutoa huduma za dharura kwa wasafiri na wavuvi baharini. Vijana hao aidha wamesema kuwa masomo hayo yatawasaidia baadhi yao kupata ajira katika maeneo tofauti yanayohitaji usalama wa majini.
Ni zile unaona zinatoa maji ziko kando kando, zile ndo tunaziita.
Kuna wengine wa left, kuna wengine wa right. Sasa bila kwa.
Lengo letu sisi kama bandari ni kuhakikisha kwamba vijana wanatafuta alternative ways of opportunities in the sea, ambao mojawapo ni hii, vijana tunawapatia ujuzi waweze kutafuta kazi baharini, waweze kutafuta kazi katika nyanja za blue economy, ikiwa mojawapo ni hii lifeguard.
Lau si facility kama hii ya swimming pool, ingebidi sisi tufike hadi Mombasa, kitu ambacho kingekuwa ni cha gharama, na kwa maisha yetu ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kama wanafunzi ama watu ambao wana haja ama wana mvuto wa kufanya masomo kama haya hawawezi kuyapata.
Kozi hii imeweza kufaidi vijana 253 ambao wale wameweza kufika ni 193. So tuko na nafasi 50 ambao tunatarajia ziende zikafanyike maeneo ya Mombasa, lakini kwa hawa 193 wote wamepata ujuzi ambao itakuwa hata kesho kukitokea dharura yoyote ya uzamiaji, wao wako na hizo tekniki, wanaweza kwenda kuokoa mwenzao.
Naam, ni masuala ya upigaji mbizi na vile vile uogeleaji katika maeneo hayo ya Lamu. Mbunge wa Mbeere Geoffrey Ruku ameelezea kutoridhishwa kwake na huduma duni kutoka kwa baadhi ya wafanyikazi katika